Ukiingia kwa gari ya abiria na utate dere ni Mluhya, either ni matatu ama Uber, na uko na kuku ati unataka kwenda ukikulia hapo karibu na dere, please usiwahi tatia dere tafadhali. Lazima mtafanya accident. Usiwahi.
Sasa tusipatie dere kwa nini?
Dere Mluhya? Ai, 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 ai. Unajua nawatatianga warning zenye zinaweza saidia maisha yenyu. Mnaona tu nafanya content. Unaona huyu jana alikuwa na kaduka pale juu next to Nana Atieno.
Unasema Wafula?
Bas. Si alishinda na kazi ya duka akanini, akaanza kazi ya taxi Uber. Si jana ninataka kumuona hosi.
Ni nini alifanya?
Si alifanya accident na hiyo taxi yake. Tale idho Kariokor.
Ni nini ilicause accident?
Okay, Wafula amepata request. Customer aka request online. Na akaenda akamchukua. Mteja alikuwa anaenda tao na alikuwa anadai kuku aende akikulia
kwa taxi.
Ehe. Wafula kusikia harufu ya kuku na huko kiti ya nyuma akashikwa na wasiwasi. Eh? Bahati nzuri mteja akauliza Wafula, "Will you take a piece?"
Alichukua?
Mluhya akose nini? Akose kuchukua kuku. Alisahau mpaka madereva wa taxi wanaekewango nini? Drugs. Hiyo design. Na kagari kanaenda.
Ai, alidragiwa na akanyang'anywa gari?
Ni kierere utawacha.
My Lord.
Story si ni yangu. Ama nikuachie ujite.
Aya, pole, endelea basi.
Nyanyi. Ninyamaze nikutigie.
Sawa, sawa.
Sasa Wafula akatatiwa tande ya kifua ya kuku. Na akakula. Akakula kama anatigia mteja wake story. Unajua Mluhya akikula kuku, furaha inakujanga automatically. Akatigia mteja story. Na furaha. Akakula. Alitofikia nini? Nisuta. Unajua kifua ya kuku inakuwaga na msuta mingi. Na tunyana tunakuwaga tumejificha huko katikati ya misuta, unacheki? Na ndio utoe uto tunyana, lazima ushike na mkono zote
mbili.
Wafula si akawachilia steering.
Eh?
Ati ndio atoe nyana.